Gari zima mpaka nilifika nyumbani. Nikamuuliza mama yangu, mama, kwa nini umenizaa kwenye familia ya kimaskini umeshindwa kunisomesha? Habari, naitwa Atupele Junior Sanga, maarufu kama Recho Decoration. Nina umri wa miaka 23, najihusisha na finishing za nyumba ikiwemo rangi ya aina zote, mapambo ya gypsum board na namna ya kupangilia nyumba yako. Karibu kwenye ulimwengu wa mapambo.
Salama dada, kwema?
Yaani Recho ni jina langu ambalo huwa natumia nyumbani. Nikaita jina la kwangu alafu nikavikusanya vile vitu kwa jina moja ambalo ni decoration. Ndio nikajiita Recho Decoration ili mtu hata akisoma anakuwa anaelewa kwamba huyu mtu anatengeneza maua ya gypsum board, anabadilisha muonekano wa nyumba, ana skim, anafanya skimming, anapaka rangi aina zote. Mimi sijasoma, nimeishia form 4 2016. Yes, sikuweza kuendelea kusoma kwa sababu mamangu hakuwa na uwezo wa kuniendeleza. Mpaka naamua kuanza mafunzo ya hii kazi, nilikuwa nina ofisi yangu. Nilikuwa nina saluni ya kike, lakini nilikuwa nipo pale kwa muda tu nikitarajia kwamba ipo siku nikipata mtu wa kunifundisha vizuri hii kazi, kazi zingine zitakuwa za pembeni, ila kazi ninayoipenda ndio hii ninayoifanya. Nina dadangu anaitwa Felista Kyando. Yeye huwa anajihusisha na mambo, anauza hizo decoration za ndani na vitu vingine. Kwa hiyo hata mimi hapa nikipata bosi ambaye anahitaji nyumba yake ipangiliwe vizuri, yeye Felista Kyando ndo alikuwa ananielekeza kwamba hapa inatakiwa kikae kitu hiki, hapa inatakiwa kikae kitu hiki, mpaka nilipokuja kuwa mzoefu. Ilikuwa ni airport moja walikuwa wanahitaji wale wadada kwa ajili ya mapokezi nini. Akawa ameniunganisha na mtu wa pale, lakini nilivyoenda pale kwenye interview waliniambia kwamba wanahitaji mtu aliyesoma, hawataki watu ambao hawajasoma. Kile kitu kiliniumiza sana. Kiukweli nakumbuka nililia gari zima mpaka nilifika nyumbani. Nikamuuliza mama yangu, mama, kwa nini umenizaa kwenye familia ya kimaskini umeshindwa kunisomesha mpaka nimetamkiwa kauli mbaya mbele ya wanawake wenzangu na watu wengine wote. Mama akaniambia tu kwamba pole, mimi mwenyewe sikutamani uishi maisha unaoishi sasa hivi. Kwa hiyo ndio jambo ambalo huwa linaniumiza mpaka leo. Wengine wakishaona ni mwanamke wanakuwa hawachukulii ule userious kama endapo angekuwa ameenda fundi wa kiume. Baadaye ya kwamba labda abase kwenye mambo ya kazi, anaanza kuleta utani wa ajabu, kitu ambacho kinakuwa kinanisumbua sana. Ni kazi mbili ambazo ilikuwa imefikia mpaka nishanunua material, inatakiwa siku niende kufanya kazi, lakini yani bado kama siku kadhaa akaanza kuingiza mambo ya ajabu. Alikuwa anahitaji kuwa na mahusiano na mimi. Baada ya kukataa akawa kama amekasirika, akasema basi kama ni hivyo sikupi kazi. Nikamwambia sawa, usinipe, kwa sababu haikuwa riziki. Ingekuwa riziki ningeifanya mimi hiyo kazi. Kwa mimi natamani kwamba mwanangu aje kuwa rubani. Ukiachana na hii kazi, ni kitu nilichokuwa nakipenda pia kuanzia mdogo. Nilikuwa nasema nikiwa mkubwa nataka kuwa rubani wa kike, lakini kwa sababu kutokana na familia niliyotoka zikawa ni ndoto tu. Sasa natamani hizo ndoto zihamie kwa binti yangu, kama kumsomesha nitajitahidi. Kwa kweli namshukuru Mungu, hii kazi imenisaidia, nasomesha binti yangu, imenisaidia tunashikana na ndugu, endapo atapata tatizo, kuna sehemu amekwama, tunasaidiana. Mama yangu mpaka sasa hivi ananitegemea, pamoja kuwa anategemea na ndugu watoto wake wengine, lakini na mimi nipo kati ya watoto wanaowategemea. Natamani kuja kuwa na duka la furniture, kuwa na duka la decoration, ili ifikie hatua nikikabidhiwa nyumba kila kitu kiwe kinatoka kwenye mikono yangu. Kuhusu serikali nilikuwa naomba watusaidie sisi mabinti ambao Tunapambana kwa sababu tunapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watusaidie kupata ajira. Mfano kama mimi hapa serikali ikinisaidia kwamba Recho, kuna labda mradi upo huku uje ufanye, watakuwa wamenisaidia sana sana. Nikirudi kwa waajiri, wajaribu kuangalia mazingira ya mtu anayekuja kuomba kazi. Hata kama mtu hajasoma, basi naomba awe anawaelekeza, yani wawe wanawaelekeza kwa utaratibu, kwa sababu mimi niliambiwa maneno mbele ya watu wengi, na kama unavyojua airport kunakuwa kuna watu wengi. Kwa kile kitu kiliniuma mpaka nakufa, sitakuja kusahau, inaniuma sana sana. Zamani walikuwa wananiambia kwamba ni maneno ya kawaida, ilikuwa ai, kaacha kazi ya saluni anaenda kufanya kazi za kiume. Wengine wakasema labda anaenda kufanya umalaya, kuna mtu kampenda. Lakini Engineer Kachaman aliniambia usisikilize maneno ya watu, fuata moyo wako unachotaka. Nimechora kuanzia hapa kuja hapa, nimetoa 80.
Sisi katika kundi letu tupo wachache, sio wengi. Tupo wachache. Tulikuwa wengi afu tukaja tukagawanyika. Baada ya mimi kuanza kumfundisha Recho, wengine hawakupenda. Watu waliona ugumu kukaa site na mwanamke akiwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vyao vitakuwa vimezuiliwa, sababu hawezi kufanya mambo mengine na Recho akiwepo. Mwanamke akiwepo pale unaogopa, yani unaona kama kakubana. Inabidi ufanye kwa siri sana. Umeona? Sasa wengine hawakupenda hilo swala na ndio maana wakaamua kujigawa. Toka nilivyokutana na Recho nilijikuta yani moyo wangu tu unanituma kufanya naye kazi, kwa sababu nilimuona ni mwanamke jasiri na anajituma. Unajua Recho ni mwanamke mzuri. Na mwanamke mzuri siku zote ni mtu ambaye anapenda kula kitu kizuri. Kwa hiyo kuishi kisite site, ile kula kisite inamuuia ngumu, japo ni mpambanaji. Umeona? Kwa hiyo inanilazimu mimi kama mwalimu wake nilibebe hilo jukumu la kumfanya yani yeye ale chakula anachokihitaji yeye. Yeye chakula chake kikubwa ni chipsi kuku. Ndio chakula chake kikubwa.
Wafanye kitu kwa kusikiliza moyo unachokitaka, wasifanye kitu kwa sababu ya kufosi, kwa kusema kwamba nimeona fulani anafanya kitu fulani, hebu ngoja na mimi nifanye kitu fulani. Kama Mungu alikuandikia kwamba utatoboa kwa kitu fulani, ukalazimisha kufanya kitu cha mtu mwingine, utaona kama vile unateseka. Sasa niko tayari kufanya kazi.